Nashukuru sana mwandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Panduka Yosia Yonazi, ni mkuu wa kitengo cha mahusiano na mawasiliano hapa EPZA. Mwaka huu EPZA imeshiriki katika maonyesho ya Sabasaba, na lengo kubwa la ushiriki wetu kwanza ni kukutana na wadau, lakini pia kujua kwamba wadau wana maoni gani kuhusu taasisi ya EPZA. Taasisi ya EPZA kwa kifupi ni taasisi ya uwekezaji ambayo imetengenezwa au ilianzishwa kwa nia ya kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vinavyoweza kusindika bidhaa za kuuza nje ya nchi. Lengo kubwa la kuanzisha EPZA ni kuhakikisha kwamba nchi inakuwa kusaidia nchi inakuwa na fedha za kigeni, kwa maana kwamba sekta ya viwanda nayo isaidie kuchangia fedha za kigeni. Sisi ni mashahidi kwamba mpaka sasa hivi uchumi wa Tanzania pamoja na nchi nyingi za Afrika unategemea sana rasilimali asili. Ninaposema rasilimali asili ni zile rasilimali ambazo zimewekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa mfano utalii, ukiangalia tunapata fedha nyingi za kigeni kupitia utalii, na ni wanyama wamewekwa na Mungu mwenyewe, lakini milima imewekwa na Mungu mwenyewe, lakini pia madini ambayo yamewekwa na Mungu mwenyewe. Sasa EPZA imekuja kama sehemu ya kusolve tatizo au ya kusaidia nchi. Sasa sisi kama wananchi tufanye njia za kupata fedha za kigeni nje ya kutumia rasilimali asili, kwa maana ya kwamba tuzalishe kwa juhudi zetu sisi ili tuuze nje ya nchi. Nchi nyingi duniani sasa hivi zinahangaika kuhakikisha kwamba kutokana na sheria zilizopo inakuwa center of production, inakuwa sehemu ya kuzalisha bidhaa na kuuza nje ya nchi. Kwa hiyo Tanzania kupitia taasisi ya EPZA ilianzishwa ili kuhakikisha kwamba wizara au sekta ya viwanda sasa nayo inasaidia kuzalisha bidhaa zinazouzwa nje ya nchi. Zile bidhaa zinapouzwa nje ya nchi, yale malipo ya fedha kigeni yanaingia ndani ya uchumi. Tusipokuwa na bidhaa za kuuza nje ya nchi, basi utakapoenda kutafuta fedha kigeni ndani ya uchumi utazikuta hazipo. Ili uikute fedha kigeni kwenye benki, lazima kuna mtu ambaye atahusika kwenye kuuza bidhaa yake nje ili kutumiwa zile fedha kigeni ndani ya uchumi ili uikute ile pesa kwenye benki. Sasa EPZA ilianzishwa kwa nia sasa ya kuhakikisha kwamba sekta ya viwanda inasaidia kwenye kukuza pato la fedha za kigeni kwenye uchumi wa nchi. Hakuna nchi yoyote duniani inayoweza kufanya kazi bila kutumia fedha za kigeni. Kwa maana tunaona kabisa kwamba serikali yetu kupitia fedha mbalimbali imekuwa zikijenga miundombinu, tumekuwa tukijenga madaraja makubwa, tumekuwa tukinunua vyombo vya usafiri, magari, ndege na kila vitu vyote hivyo tuna import. Tumekuwa tukinunua nishati za mafuta, vitu vyote hivyo tuna import. Sasa unapoagiza bidhaa zako nje, kutoka nje, lazima uweze kuuza nje ya nchi na wewe ili upate zile fedha za kigeni zikusaidie wewe katika kuagiza hizo bidhaa za nje ya nchi. Kwa hiyo EPZA ni taasisi pekee imetengenezwa ili kusolve hilo tatizo au kusaidia hilo tatizo kwenye nchi. Mpaka sasa EPZA ina viwanda zaidi ya 250 ambao viko katika stage mbalimbali, vingine vinafanya kazi. Na tuna nia kuongeza kasi ya kusajili viwanda vinavyoweza kuzalisha bidhaa na kuuza nje ya nchi. Hapa Sabasaba katika banda la EPZ ukija ukitembelea utakutana na wawekezaji ambao wanatumia leseni zetu, leseni za EPZ na leseni za SEZ, ambazo hizo leseni zinawasaidia wawekezaji hawa kuzalisha bidhaa mbalimbali za kuuza nje ya nchi. Hapa katika banda letu tuna bidhaa mbalimbali. Kwanza tuna bidhaa za electronics, kwa mfano smart card. Tuna viwanda ambavyo tuna kiwanda ndani ya EPZ ambacho kinazalisha hizi Mastercard kwa ajili ya mabenki mbalimbali duniani na kuuza hizo bidhaa na kuletea fedha za kigeni nchi. Lakini tuna bidhaa za jeans tumezileta hapa, lakini vile tumeleta wawekezaji ambao wanazalisha bidhaa za kilimo. Mwandishi wa habari ataonyesha baadaye bidhaa za kilimo mbalimbali ambazo zinazalishwa hapa Tanzania kwa ajili ya kuuzwa nje. Lakini tuna bidhaa za kahawa ambazo zinazalishwa hapa ndani na kuuzwa nje. Lakini tuna bidhaa za madini ambayo yanasindikwa na bidhaa vya viwanda vya EPZA kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Lakini pia tuna bidhaa Tuna bidhaa za afya ambazo zinauzwa nje ya nchi. Hizi bidhaa zote, hawa tu ni wawekezaji wachache ambao tumewaalika kuja kwenye banda letu ili kushiriki na sisi katika kuhakikisha kwamba elimu hii inawafikia watu wengi na watu wengi wanatumia fursa hizi ambazo serikali inazitoa kwa ajili ya kuzalisha bidhaa za kuuza nje. Watu wengi wanaokuja hapa huwa wanauliza ni vigezo gani ambavyo Mtanzania anatakiwa awe navyo ili aweze kuanzisha kampuni ili isajiliwe kupitia EPZA. Nitataja vigezo vikubwa vitatu ambazo ndivyo tunaviangalia. Kwanza, kwa sababu ni taasisi ambayo inahamasisha uwekezaji wa viwanda kwa ajili ya kuuza nje, cha kwanza lazima hiyo project iwe ni kiwanda. Lakini cha pili, angalau asilimia 80 ya bidhaa ambazo unauza, unazalisha uweze kuuza nje ya nchi. Lakini cha tatu, kile kiwanda kiwe ni kimesajiliwa upya, kipya, ni kiwanda kipya kilichosajiliwa katika uchumi wetu, kiwanda ambacho hakijawahi ku operate hapa, then tunakipa leseni ili kiweze kuanza miradi ya kuuza nje ya nchi. Lakini qualification nyingine, angalau mtaji usipungue, mauzo yako ya nje ya nchi, namaanisha mauzo yako ya nje ya nchi yasipungue dola 100,000, ambayo ni kama shilingi milioni 200 na milioni 200 na kitu kidogo hivi. Lakini kwa mtu ambaye sio Mtanzania, basi aweze kuuza nje ya nchi zaidi ya bilioni 1 na kitu aweze kuuza nje ya nchi, ndio unapata leseni za EPZA. Lengo la kuweka vigezo hivi ni kuhakikisha kwamba viwanda ambavyo vinaanzishwa na EPZA au vinasajiliwa na EPZA angalau vinafikia yale malengo ya nchi ya kuingiza fedha za kigeni ndani ya nchi. Kuna kazi mbalimbali ambazo EPZA inazifanya. Mojawapo ni kutoa maeneo kwa ajili ya kujenga viwanda ambao vitazalisha kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo serikali kupitia EPZA ina jukumu la kutoa maeneo na kuwekea yale maeneo miundombinu ili wawekezaji waje wawekeze kwenye maeneo hayo. Lakini pia EPZA inatoa leseni za biashara, ambao leseni ambayo inatolewa na EPZA ya biashara, ukiwa nayo huhitaji leseni nyingine yoyote ya biashara hapa Tanzania. Hiyo leseni unaweza kuitumia katika kuzalisha na kuuza bidhaa zako nje ya nchi. Lakini kazi nyingine ya EPZA ni kuhakikisha kwamba inahamasisha watu wawekeze kupitia programu hizi za EPZ ambazo zimeanzishwa. Ni lengo la serikali kuona kwamba Watanzania wengi au makampuni mengi ya ndani na nje ya nchi yanahusika kikamilifu katika kuzalisha bidhaa ambazo zinaweza kuuzwa nje ya nchi. Lakini vile vile jukumu lingine ni kuhakikisha kwamba EPZA inasaidia basi wawekezaji wasikwame wanapojihusisha katika uzalishaji wa hizi bidhaa. Mwekezaji anapopata changamoto yoyote, basi EPZA ndio inaingia kwanza katika kuhakikisha kwamba inatatua ile changamoto na yule mwekezaji anaendelea na uzalishaji. Lakini EPZA pia imeanzisha One Stop Service Center au dirisha moja la huduma, ambapo huduma zote kwa mwekezaji zinatolewa pale, ikiwemo vivutio vya kikodi, ikiwemo hati za makazi, ikiwemo hati vibali vya kuishi, vyote vinatolewa, ikiwemo hata huduma za TRA zote zinatolewa chini ya EPZA. Hii ni kuhakikisha kwamba mwekezaji hapati usumbufu wowote katika kupata hizi huduma ambazo serikali inazitoa kupitia EPZA. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo EPZ, jukumu kubwa ambalo EPZA imepewa na serikali, na sasa hivi tunajitahidi kuhakikisha kwamba jukumu hili linafikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tunaelewa kwamba mchango wa EPZA katika uchumi wa nchi, katika kusaidia nchi kukua kiuchumi ni mkubwa sana, kwa sababu nchi mbalimbali ikiwemo nchi jirani zimetumia programu hizi kwa mafanikio makubwa, na hata Tanzania na sisi programu hizi zinaonyesha mafanikio makubwa, ambapo bidhaa nyingi zinazalishwa na viwanda vyetu na kuuzwa nje ya nchi.